Yes, ni wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa wanawaka, wakiwa wanang'ara, wakiwa wanashine kwelikweli nchi za watu Tunisia, mara baada ya mchezo kutamatika dhidi ya Club Sfaxien ya pale nchini Tunisia katika mchezo wa marudiano michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kiongozi ama balozi wa Tanzania nchini Tunisia alikuwa na mengi ya kuyazungumza, lakini moja kati ya kitu ambacho alikizungumza ni heshima ambayo of course Simba amekuwa akiipatia nchi yao hadhimu ya Tanzania, namna ambavyo Simba Sports Club wamekuwa wakipigania bendera ya Tanzania katika nchi za watu imekuwa ni kielelezo tosha cha klabu ambayo inaijali nchi yake, na amewaomba pia ama ameviomba pia vilabu vingine ambavyo vinashiriki katika michuano ya kimataifa viwe serious, viwe katika namna ambayo wanafanya kitu kwa ajili ya taifa, wanafanya jambo kwa ajili ya taifa, wanafanya jambo kwa ajili ya kuiheshimisha Tanzania, na hicho ndio kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine kimekuwa very important, necessary and impressive one. Tunatambua vyema juu ya uwezo walionao Simba Sports Club, tunatambua vyema juu ya uwezo walionao viongozi wa Simba Sports Club. Tunapokuja swala la michuano ya kimataifa, wamekuwa ni watu ambao untouchable, wamekuwa ni watu ambao hawashikiki, na hicho ambacho wanakifanya ama wanakionyesha ni kitu ambacho pia walishakionyesha katika michuano mikubwa zaidi kwa level za club Afrika kwa maana ya CAF Champions League ambapo waliingia robo finali ya michuano ya ligi ya mabingwa four times consecutively, kwa maana ya mara nne mfululizo. Na leo tunaizungumzia Simba ambayo ipo shirikisho kutokana na depression ama na of course depression ambayo walikumbana nayo, ikawalazimu washiriki kombe la shirikisho, na so far so good, wanafanya vizuri, wanahakikisha wanaipeperusha vyema bendera, wanahakikisha wanafanya kile kitu ambacho wengi wanatamani kukiona kutoka kwao, na hivi.